Tulikuwa tukimeet hapa next tunapanga hiyo story ya DNA, we just tuchukue Mitchelle, we go, we test, ama tuchukue sample yangu ichukuliwe, yake ichukuliwe na Mitchelle, then test ifanyike. It's that simple.
Na mi sitaki DNA itaifanywe, hata sitaki ifanywe.
Kwa stori zingine.
Ah, wewe shuka bana. Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less. Uliweka less ya nini?
Sio kuendea, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Ah, wewe wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Aleta.
Ah, Truke.
Rada bro.
It's me. Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana nasikia mnateta, ni shida ni nini?
Bundles bana.
Eh?
Ah, tulikuwa na check hii content yako hii hiki kimovie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch kimovie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu msee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Cha pesa bro.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakubaliwa kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys manze, this is truektv. Kama kawaida tunasemanga shukran before tuanze anything. Yes. So, leo manze sijui, leo imebaki tu masiku za wasee kuniuliza maswali maswali. Anyway, leo niko ndani ya nyumba, niko na Mr. Victor. Vicky. Mkuu. Ni aje?
Poa poa.
Saa ingine achangeni kunikulianga moto hivyo. Unajua saa ingine sisi wote ni binadamu na tunafaa kuongea tuelewane. Unaona? Bro, I believe uko na vitu zako za kufanya na nini na nini na nini, lakini saa ingine pia mi respect my job. Si kuja umewaka. Huyu ango amekuja hapa amewaka. Imebidi kitambo niisimamisha kamera imekuwa tricky bro. Ni aje?
Poa poa.
Niambie sasa nisikie.
Unajua kwanza hii issue bana, hii issue imeenda sana. As in, tumedrag hii maneno, tumedrag hii maneno. Imeenda, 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 sijui shida iko wapi. I just don't know what's happening. Tulikuwa tu tufanyie story ya DNA, tulikuwa tunangoja that guy apone. Akishapona then mimi nasikia tu ako sawa huku nje anatembea tembea. Tembea tembea. Wewe huko tu saizi sijui ni siku ngapi una solve makesi zingine huko. Hii umeiacha pending, sijui I don't know. Shida iko wapi?
Okay bro, hata unajua vizuri huyu msee hakuwa ana feel poa. Unaona? Tangu ile siku hapo ukatae kumsaidia, tena alirudi akaumizwa tena. So imekuwa tricky tena like Kolo amekuwa tu na mavitu zinamkuta, so I guess pia ni mwanaume na unaelewa bro.
Sasa swara zake mimi nafanyia nini? Swara zake si ni zake. Kama ako na bad lucks, mikosi nini, hiyo ni shida yake. Mimi hainihusu. Unaona? As in, unaona mashida zikianza kufuata zinakufuata one by one by one, zina pile up hivyo hivyo hivyo. So hiyo mimi hainihusu. I came into the picture nikitafuta story ya DNA after wamesema Mitchelle could be mine, unaona? Kuna hizo allegations. So hii story mingi tumedrag, mara wanakuja hapa they are fighting, unaniambia ati nilimwacha sijui sikusaidia.
Was I to help anything? Oh, ndo alianza kufight huko. Mimi singeingilia vita yao.
Watu unafaa kusaidia ndugu yangu.
Plus, it does not involve me.
Ulikuwa unajua tu si hayuko poa. Uliniachia vita bana.
I know, but alijua yuko poa, yet still alikuwa na fight.
Hmm?
Unaona? So si mtu unafikiria wewe mwenyewe. So ufikirie, kwani common sense yenyewe, common sense is not common anyway. But I don't know.
Bro, napenda kuongea mbaya.
Hapana.
Eh? Napenda kuongea mbaya sana.
No.
Unajua saa ingine kila mtu like labda ule msee alikuwa tu na machungu zake na nini na anelu. Wewe hujui kitu Kolo anapitia bro. Ingekuwa unajua ungekuwa like unamwongelesha hivyo. But anyway, niambie. Hizo mioto zote ulikuwa unataka aje?
Mi kitu imenileta hapa is the DNA test. Tumedrag kitu sana. I hear Kolo is up and running, so as in mlete hapa. We know what's the way forward. Amepanga aje juu definitely wewe ulikuwa unamweka in a safe place. Aki get back to health, then we come and do the test. Unaona? So I hear amekuwa fiti. So I don't understand. Akuje atuambie what's the plan. Amepanga aje. Juu pia mimi I don't understand.
Ulisema utajitolea pesa ya DNA utatoa?
That's not a problem.
Okay. Ah, na si maybe basi ungetulia hivyo then nijue venye nitamtafuta. Kama la maybe after like one day ama 2 days hivi nikushtulie. Unaonaje?
Unajua pia mimi I have my plans, eh? I have my calendar. Kuna events na nimeschedule hapo. So ukiniambia 1 or 2 days, time nimepata ni hii. Nikikwambia nakuja leo ungekuwa umesha organize, the guy amefika. Understand?
Okay, nilikuwa nimemcall but unfortunately hakuwezekana kupatikana leo. Like aliniambia anaweza patikana ama akose. That's why I'm not so sure like kama tutampata. Unaona?
Alipata kazi. Anyway, alipata job.
Bro, acha kuongea na finyo vitu zingine.
Pana kama okay.
Unataka kumpatia kazi?
If he's not working sahi hajapata job, nini inamkeep busy? Should be here right now kusolve hii issue.
Maybe anatafuta hiyo kazi. Hmm? Kama ako busy akitafuta hiyo kazi.
You saying anataka ku keep his family together, arudishe familia yake. This is one way to do it. This is the first step kwanza. Ajue kwanza kama the kid is his or not. Because atajaribu kurudisha family together kule, arudiane na is it Triza or Mama Michelle, warudiane huko, then akuja pate the kid is not his, tena itavunjika vunjika kila kitu. So this is the first place. This is the priority. Anafaa kuwa hapa.
But bro, unajua ule mtoto anamtambua. Hata saa hii hata tuseme tupate ile DNA na ule mtoto akose kutambua, utafanya?
Okay, so what are you saying?
Aseme. No, I'm just ni swali tu nauliza.
Unajua, you are crossing the bridge before hata hatujafika huko. What are you saying? What are you trying to insinuate?
Ni swali tu. Ni swali tu nauliza juu kaina una insist DNA. Unaona? Kwa sababu nini uko na nini mingi like percentage kubwa inaonyesha na wewe ndo mwenye baba ya mtoto. Sawa. Sasa sawa, sasa mtoto amekuwa ni wako. Na mtoto aseme basi yeye anatambua babake, ule mwingine Kolo. Eh? We yes, yeye ni babake ndio, lakini aseme anataka ule babake mwingine. Utasema nini? Kama we kama mzazi sasa. Hebu tuiweke kama wazazi sasa. Tuihandle kama tusihandle na uchungu, tuihandle tu kama wazazi. Utaifanya nini?
First of all, kwanza mimi, I'm not bitter. Unaona?
Okay.
I didn't know anything. They just brought me into the picture. So 8 years later ndo nakuja kujua, maybe kumbe I have sired a kid somewhere. Unaona? So mimi sura ya DNA unaniambia na insist na insist na insist. I have to know. Na hiyo story ya maybe the kid is not mine, DNA turn out kwamba the kid is Kolo's. Hiyo ni bridge nitavuka nikifika huko. Siwezi vuka saa hii. As in I can't decide right now. Unaona? Huwezi niambia ati nitafanyaje na sijui. Unaona? Ama wewe kesho utapanga kesho kitu utakula supper na hata hujajua utafika kesho.
Ah, ilikuwa tu swali mimi nilikuwa nauliza tu.
I'll cross that bridge when I get there. Yeah.
Inaonekana ndugu yangu wewe ni mjanja lakini ni sawa.
No.
Ah, mjanja kwa kujibu hiyo lakini Kulingana na hii kesi bro, ningeomba tu kiroho safi tu, like ujaribu tu kuwa mpole na ujaribu kuweka kila kitu ikuwe simple tu. Okay, ni sawa. Niko sure una makosa sana juu huku unajua hii story. Unajua ingekuwa pia ulikuwa unajua ingekuwa uko na makosa mingi. Hauna makosa sana, but try. Yes, wamekutaja, wamekuharibia jina, whatever, nini na nini na nini, lakini try ujipatie time kiasi kwa sababu pili ni broken, like ile ni broken family manzi, iko tu hivyo tu. Unaona, ijielewi. So try usionyeshe pia madharau ati oh, sijui alipata kazi ukicheka bro. Pia wewe hii kazi yako inaweza isha. Na huwezi furahia mtu akiuliza swali kama hiyo akicheka.
Okay. Maybe that's my bad kusema hivyo, but when last was I here? As in kama ni time, unaniambia time nitulie, mimi nimetulia. Nime take time, nimewapatia time. So mi ukiniambia story ya time sahii, time ni expensive. Unasikia? Time is so expensive. So try to hurry up this process. Hatutakuwa tunashinda tu kurudi hapa kila time, kila time, kila time. DNA, Kolo, Triza, sijui Luisa, sijui alisema, sijui who, I don't know. As in drama mob.
Inabo.
Hii inasinya. As in let's speed up the process.
Yeah.
Tufanyie hiyo DNA, then tukipata whatever the results, then we'll know from there. Juu niambia hii ati ni broken family nini? Broken family, what has broken the family? Si ni issue ya mtoi ama?
Lakini bro, okay ni sawa, yeah.
Okay, hii issue ya mtoi maybe they walikuwa na issues. But issue ya mtoi imeescalate hiyo.
Yeah.
Unaona? So mimi I believe this is the first step, unaona? Kusolve hii issue. Kwanza tujue the kid is, juu huwezi niambia utajaribu kubond ile familia, then the kid atanotisiwa Kolo. Obviously Kolo will as in hata kuwa na moral tena na huko. Understand?
Yeah.
Mimi kama mwanaume najua wanaume tunakuanga na jealousy mbaya sana. So utakuwa tu atakuwa hata kama maybe the kid anamtambua, but atakuwa anaangalia mtu yeye yenyewe, anaangalia mamake, anaona this woman just betrayed, aliamua tu kunibetray hivyo aka understand? So this is the first step. I believe this is the first step tunaweza chukua, we solve this thing. So we organize na Kolo, come tuone amefikia wapi, because I'm sure anajua hii issue. The last time tulikuwa hapa tulikuwa tumeagree before hiyo siku kukafanyika venye kulifanyika, but tulikuwa tusha agree what we are going to do. Tulikuwa tumeagree tukimeet hapa next tunapanga hiyo story ya DNA, we just tuchukue Michelle, we go, we test, ama tuchukue sample yangu ichukuliwe, yake ichukuliwe na Michelle, then test ifanyike. It's that simple. It is that simple.
Siko
Hizi drama zingine zimekuja unnecessarily.
sijui kama kwa nimemtext, wacha niangalie.
Hebu try kumpigia tu.
Yeah, but alikuwa amesema yuko sure kama atafika.
Jaribu kumuuliza.
Hello.
Hello, ni aje bro?
Poa sana.
Bado hujafika?
Ya, nilikwambia mpaka nifike kwa nyumba ndio nione kama nitakuja.
Okay. Kutegea tu hapa manze, sijui itakuteka how long hivi?
Kitu 10 minutes hivi.
Hmm?
10 minutes.
10 minutes utakuwa umefika hapa kweli? Kama hujafika hata kwa nyumba yako?
Uende basi nusu.
Ama unanipima wewe?
Okay, mimi sijui mbona nataka nikuje. Sijui mbona nataka nikam.
Ehe. Okay, ukikam Nitakuelezea exactly.
Sitaki kukuja na unataka kuniambia, sitaki kuwa na any surprise kama za last time.
Okay, acha tu nikwambie mapema. Halo?
Yes, nakusikia.
Na nakwambia Vicky ako hapa na anataka like muongee tu muelewane kiasi.
Haya. Nataka tuelewane ni juu ya story gani?
Sio story tu ya DNA.
Na mi sitaki DNA itaifanywe. Hata sitaki ifanywe.
Mbona hutaki bro?
Hapana, mi sitaki. Sijisikii nayo.
Okay, fanya aje? Unajua Kolo? Okay, naamini wewe ni mwanaume. Na mwanaume haogopangi, mwanaume hufanya kitu like anamaliza maneno. Now I guess tuko na heshima, tunaheshimiana katikati yangu na wewe, si ndio?
Nakupata.
So naomba tu wewe fika tuongee. Leo hakuna mwanamke ako hapa kwa hii studio. It's only us, mimi, wewe na yeye ukifika. So tafadhali fika tu tuongee, tuone venye kutakuwa. Hello?
Nakupata. Nakupata.
Sawa bro?
Acha nione.
Tafadhali. Bro. Naomba tu. Naona nimeanza kucheka cheka hapa, sijui unacheka nini lakini by the way jamaa, by the way ana try juu chini at least boma yake irudi fiti. So tafadhali bro, wewe usiharibu. Unaona?
Unajua mimi nisiharibu, unajua it's like unataka kuniblame boma yake ikiharibika, but mimi I was not even in the picture.
Zii.
Understand? I was not even in the picture.
Yeah, haukukua.
Wao ndo walinileta kwa hii scene, unaona?
Na si Kolo, na si Kolo, na si nani, unaona?
Mimi sikuwa.
Ni hilo, ni hiyo maneno yote. As in, unajua kama kuna kitu ulifanya na hakijaisha kabisa, lazima.
Nisikia sana sema hapa hataki DNA. But sasa unajua kitu iko ni
But huyo msee anapenda familia yake bro.
sijakataa na familia. But kitu ni hiyo fikira kwamba this kid anaweza kuwa asikuwe wake haitaitoka kwa kichwa, not unless ameprove.
Na akikuwa wako mtoto, wewe utalipa Collins hizo pesa zote zenye amemlea kutoka mwanzo mpaka hapo mahali mtoto wako.
Mimi nimekwambiaje? Tufanye DNA, results ikitoka we'll know from there. Nimekwambia sitaki kuvuka hiyo bridge kabla sijaifikia. And I'm not backing down on that. Unaona?
Okay.
Hapo naye sirudi nyuma. We do this test, then from there tutajua.
So nikuulize. So saa hizi amesema ataona, acha jaribu. Uko ready kungoja? Maybe akose kufika ama akose afike.
Na mimi nimefika amesema 10 minutes.
10 minutes zikiisha unaenda?
Tumpe 15. Unaona aka allowance ka 5 minutes. Unaona? Tumngoje.
Sasa wewe wenye uko busy hivyo, hata ukichukua mtoto utamlea saa ngapi?
No, acha nijaribu nikuwe patient. You know, in this world you create time for everything.
Okay.
Unaona? You have to create time. Unaona? Time utakuwa tu time imejitenga within 24 hours, ati time inakupatia 8 hours za mtoi. You have to create that 8 hours. Wewe ndo una create. So even with my busy schedule nitakuwa I have to fit her in. Unaona?
Okay. Bwana Vicky, acha tutegee hapa nani, acha tutegee Mr. Kolo tuone venye itakuwa. Sawa, those 15 minutes. Najua unanga patience. Ikikosekana upotee. Mimi nishakuzoea.
No. Kwangi mbaya sana hivyo venye unanieka nikae.
Ah, ukwangi mbaya. Mimi sijasema wewe ni mbaya bro.
No, no. Mbona unajaribu unakuwa ati sina patience.
Unajua mimi najua wewe unaanga sasa last time ulisema nini?
Unaona unadhani kwenye sikia kwenye nimefika hapa inahitaji patience.
Unakuanga saidi yao ni wale na ukaenda. Unaona?
Na hiyo siku kitu iliniprovoke mpaka nikatoka, uliita Kolo Baba Michelle. So it's like you know what's going on, lakini mimi mnajaribu tu kunidrag hapa hivi mnanificha ficha. Unajua ili pia hivyo.
Bro, hata wewe ukiongea, mdomo pia huwa inaponyoka pale. Huwa saa ingine unaongea like unajistukia. Unajua mimi nimezoea like kila time Baba Michelle akifika, Mama Michelle, Baba Michelle, Mama Michelle. Sasa like ikakuwa ni kama Baba Michelle. Unaona?
So si ati nilikuwa na ubaya ati nimeiweka ni yeye.
Ilitoka tu, sikia, ilitoka tu natural.
Wewe ndo ulinichukulia vibaya.
No. Ulitarajia mimi nielewe vipi? How do you expect me to understand?
But sasa wewe ndo ulichukua vibaya. Kwa sababu hadi nilijaribu kuita nikamwambia. Na nika rectify mwenyewe, nikajirectify nikasema zi nilikuwa namaanisha Kolo. Unaona? Lakini ulikuwa shajam. So
Ndio unajua kitu moja na hii life. In this life, once word ishatoka kwa mdomo yako, hata tukupee jet fighter zenye Putin anapigana nazo Ukraine huko, huwezi shika hiyo maneno. Once ishatoka kwa mdomo ishaenda. Unaona? So kujaribu kutafuta word ingine ukava, hiyo ishatoka ishaenda. Na whoever ame nani audience ishasikia, whoever alikuwa karibu ashasikia, hakuna wenye unaweza change your perspective. Na put yourself in my shoes, mimi niseme Baba Kolo, unaona, Baba Michelle. Na tunajua hivi hatujui ni nani so far, tunataka kutafuta tujue ni nani.
Yeah.
Unaona? But sasa wewe umesharuka kwa Elizabeth, unaona? Hata ingekuwa ni wewe.
Okay, wacha nikubali makosa yangu hapo na niseme I'm sorry. Sawa. Anyway, guys, manze, let's wait for Baba Michelle. Nilikuwa nakujaribu bro.
You know, I'm not falling for that. I'm not falling for that.
Bro, hiyo ndo nilikuwa nakujaribu.
Me, I don't know
Nilikuwa na kucheki, nilikuwa na kutry tu nione venye iko. Hizo lakini
Me, nisipo react nitakuwa siko genuine, unaona? I have to juu nasikia yenyewe. Kuna ile urge, maybe kuna urge kunaweza kuwa niko na some my blood somewhere. Alafu unajaribu kunisukuma kando.
Nilikuwa nakujaribu bro, nione kama leo utaamka uende. Unaona? But 15 minutes lazima Baba Michelle hapa angoje Baba Michelle mwingine at least waongee. Anyway.
Ati unajaribu kubalance.
Ale, wacha leo nikuita Baba Michelle na Kolo. Sa, Baba Michelle hapa anategea Kolo, tuone venye kutaenda. Guys, tunaongea maongezi manzi, hatutaki vurugu, hatutaki anything. Just talk, tuongee, tusikizane. Yeah. Keep subscribing, keep liking. One Kenya, one love.